Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbona sauti ndogo? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ndugu zangu Waislamu, kwanza nina furaha, ni miaka mingi sijasimama mimbari hii kwa ndugu yetu shekhe wetu Sheikh Suleiman, mashallah, alhamdulillah, ni katika mashekhe na maimamu hapa Dar es Salaam wenye mapenzi na wasemaji. Kwa hili Allah akulipe kheri nyingi shekhe wangu, na ubaki hapa mpaka umauti wako. Semeni amin, semeni tena amin. Wallahi Imam Suleiman pamoja na katibu wako shekhe, katibu wa hapa Sheikh Abdallah, huu msikiti sisi umetulea huu Sheikh Uthmani. Tumeanza kuongea hapa tuko wadogo, kipindi kuna kamsikiti kako pembeni pale, sio huu enzi hizo, na marhum Sheikh Magezi Shabani Maranda, wakina Saimu wanajua na baadhi ya waumini hapa wanajua, miaka mingi sana wallahi. Lakini msikiti huu umetulea na mapenzi mpaka leo bado yanaendelea. Mwenyezi Mungu awatie nuru watu hawa na wajalie kwa miongoni mwa watu wa peponi siku ya Kiyama. Semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, lakini kabla sijasema chochote nilikuwa natamani nieleze walau kwa mukhtasar mapinduzi ya dawa ambayo yamefanywa na baadhi ya wasemaji katika dini hii ya Kiislamu. Miongoni mwa hao nitakuwa sina fadhila kama sitowataja hata wawili watatu tu. Wallahi membari leo unasikiliza hutuba alafu husinzii, haina kasi, haina makelele, haina jazba, vitu laini lakini vinaingia na vinatia hamasa na wewe upate hamu kujua mbele kinakuja nini. Haya ni mapinduzi ya dawa. Sheikh Uthmani Maalim kaleta hili, halikadhalika Sheikh Uthmani Maiko. Kuna mwamba mmoja hivi naye yupo huko Zanzibar, anaitwa Sheikh Mselemu Ali. Haya ni mapinduzi ya dawa. Kuna mwamba mwingine yuko Tandika hapo anaitwa Sheikh Mzuanda. Haya ni mapinduzi ya dawa ndugu zangu Waislamu. Dawa hii haikuwa watu waogope kusikiliza maneno ya Mungu, watu wasikie raha na burudani wapate. Salieni Mtume. Lakini ifikia dawa mpaka mtu unaogopa kukaa msikitini, fahuwa murtad, fahuwa kafiru, fahuwa kadha, fahuwa hii, mpaka unaogopa, mpaka unajiogopa mwenyewe. Na hii ngoja kwanza Sheikh, kabla sijaonyesha, ngoja kwanza, nimepata jazba kidogo. Na hii ndugu zangu ndio imepelekea leo hata wasikuwa Waislamu sasa wanahubiri Qur'ani. Nyinyi mnajua? Labda watu wengine hawajui mawaidha ya staili hii, kwa sababu na wao pia wanatazama yanawavutia. Ndio leo limepelekea maaskofu ndani ya makanisa wanahubiri haki, wanahubiri la ilaha illa Allah. Kama wewe uangalie mitandao, mimi nitakwambia walau klipu mbili au tatu, tuseme inshallah. Kuna klipu moja imeenea sasa hivi, mchungaji pasta moja, mimi sijui jina lake, sijamkariri. Yeye imefikia mahala anaeleza ukweli wa Waislamu namna gani wanaweza kupambana na shetani, na akasoma hadithi ya Mtume tena kwa makhariji mazuri kwamba Muislamu hawezi kuingia chooni mpaka aseme Allahumma inni a'udhu bika minal khubu, yani hivi hivi ninavyosema mimi na yeye pasta akasema hivi hivi wal khaba'ith, ndio Muislamu aingie wapi? Chooni. Je, nyinyi wenzangu mna dua gani ya kupambana na shetani wa kuingia chooni? Mawaidha ya staili hii. Kuna mwingine juzi nimemsikia na yeye anawaambia watu kanisani, anawaambia jamani, tabia zilizo bora. Sijui mnaona wenzangu kwenye mitandao kama mimi ninazo tabia zilizo bora hapa ulimwenguni ni tabia ambazo zinafuatwa au wanaoishi nayo Waislamu, ndio tabia nzuri. Kwa hivyo na nyie vaeni nguo ndefu, cha msingi msifunge kamba kwenye matiti hapa. Sijui mmeona hizi klipu, Qur'ani inatangazwa. Askofu mmoja zamani, yeye mapema, yeye ndio alikuwa anatangaza hivyo, anaitwa Anton Lusekelo, mzee wa upako.
Yeye ilifikia mahala anawaambia, waangalieni Waislamu kutwa na swali mara tano, namna gani wanavyopambana na shetani. Nyinyi mmejiandaaje? Waislamu kutwa Allahu Akbar, Allahu Akbar, tena natoa mifano Allahu Akbar, Allahu Akbar, kutwa mara tano, ili mradi shetani akae mbali na wao. Maana yake ni kwamba mapinduzi ya dawa, wasemaji wamekuwa bora mno, maufundi umeongezeka. Shekhe wa Uthmani, shekhe wangu huyu bwana, mimi rafiki yangu na wewe ni shekhe wangu vile vile. Salamu alaykum. Mashallah. Nikwambie kitu, pamoja na kitu ambacho umempa, pamoja na kumridhia, lakini amini kwamba mwanafunzi wako pia kuna kitu Mungu amempa kipaji. Jamani ndugu zangu, ukweli uongo? Sasa mimi hoja yangu ya mwisho, nitakuwa mwizi wa fadhila kwa kipande hiki tu. Kama hawa Wakristo wanaozungumzia Uislamu vizuri, hata Uislamu si haramu kuwasamea mazuri yao. Hii nchi ni nchi nzuri, nchi yenye amani, watu wa dini zote tunashare mambo yetu kwa pamoja. Leo kanisa linahubiri vizuri Uislamu. Nyinyi Waislamu kwa nini tusiwasemee mazuri yao? Na sio haramu. Suratul Mumtahana, Mungu anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu hakukatazeni juu ya wale ambao hawakukupigeni kwenye dini yenu wala hawajawatoa katika majumba yenu, kuwafanyia wema pamoja na uadilifu. Sasa nilikuwa na ujumbe kidogo, semeni inshallah. Nataka Sheikh Uthman Michael katika mapinduzi ya dawa usafiri nao, semeni inshallah. Nataka niwaambie na wao vile vile wauone uzuri wa Uislamu. Uislamu natamani na wao wale wote waliohubiri haya mambo ya Kiislamu, na wao niwaombee kwa Mungu wasife ila wamekuwa Waislamu. Semeni inshallah. Na wewe Muislamu usitoke kwenye Uislamu, dini yako nzuri imesimama sawa sawa. Nakupa mfano mmoja tu, na wao pia nawapa mfano huu. Uislamu ndio dini pekee. Nawapa ladha ya Uislamu. Na nyinyi waandishi wapelekeni ujumbe huu na wao kwamba tunawasema vizuri kwa kuwa wanasema mazuri yetu. Na wao ni waungwana, ni watu wema. Katika Uislamu ndio dini pekee ulimwenguni ambayo Mwenyezi Mungu amejalia staili yake haiingiliwi na dini yoyote, na ndiyo maana imekuwa ya haki. Mfano wake katika mfumo mzima wa ibada, na hili limebashiriwa kwenye Bible. Na we naomba uandike hiyo, kaa nayo kichwani. Kitabu cha Sefania mstari wa 3 aya ya 9. Sefania 3:9, Agano la Kale. Andiko linasema hivi, sikiliza kwa makini. Mungu anasema, maana hapo ndipo nitakapowarejeshea mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wanitumikie kwa nia hii moja. Narudia tena, Sefania 3:9. Maana hapo ndipo nitakapowarejeshea mataifa lugha iliyo, sio zilizo, Waislamu moja iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana. Kibiblia maandishi makubwa au kineno neno Bwana manake ni Mungu. Wapate kuliitia jina la Mungu, wanitumikie kwa nia hii. Nia moja ni la ilaha. Lugha yenyewe lugha gani? Sura Yusuf aya ya 2. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu qur'anan arabiyya la'allakum taqilun, hakika tumekuteremshia Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Ndio maana leo Muislamu dunia nzima, ukitoka zako Mtambani hapa kwa Imam Suleiman, ukaenda nchi yoyote usiojua lugha yao, mfano umekwenda China, muda wa sala ukifika utababaika, utasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Mchina anaacha Kichina, Allahu akbar, Allah. Mchina anaacha Kichina chake, anarejea kwenye lugha hii moja ya kumwabudu la ilaha.
Na mkiingia msikitini, Wachina wote watasikiliza imamu wanasema nini. Na wewe Mtanzania, Mzaramo, Mmakonde, Mdengereko wa Dar es Salaam, muumini wa Mtambani, utamsikia akisema Allahu Akbar, na wewe ushaelewa takbira ya kuhirimia swala, si ndio? Na wewe Allahu Akbar. Nakupeni mfano na wao wapelekee, semeni inshallah. Imamu akipita kibla hana shaka, imamu wa Kichina huyo, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, maka mwisho wala dhalin. Na wewe Mtanzania amin. Na swala ikiisha dua vile vile kama Tanzania, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah. Swala imeisha haijaisha? Mkitoka nje ndio wenzio sasa wanaanza niho tumchwa ho ha hi hu ha hi ho hi ha hi. Lakini ndugu zangu Waislamu, swala umepata hujapata? Umeswali hujaswali? Ndio uzuri wa Uislamu tunawaeleza na wenzetu. Nenda Uingereza usijue Kiingereza hata cha kuombea maji, lakini muda wa sala ukifika Allahu Akbar, Allahu Akbar, utaacha mitumba yako ukimbilie msikitini. Na wakati neno Allahu Akbar, Allahu Akbar kwa Kiswahili Mungu mkuu, Mungu mkuu. Waingereza wanasema God is great. Pamoja mzungu ana Kiingereza chake, lakini madamu amekubali Uislamu, muda wa sala ukifika hawezi kuadhini Kiingereza, atarejea hapa pa inna anzalnahu Qur'anan arabia. Mzungu huwezi kumsikia kashika maiki, God is great, God is great. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa ndugu zangu Waislamu, ninachopenda kueleza ni kwamba sasa haki imeanza kubainika, lakini ni kwa ajili ya mapinduzi ya dawa kina Sheikh Uthman Michael, ndimi zao zimekaa vizuri. Imefikia mahala sasa na wao kwenye YouTube wanaangalia. Kama yule wa Mbeya yule anasema kabisa takbir kanisani, takbir. Anasema itikieni Allahu Akbar, msibabaike, mmedanganywa na wazungu nyie. Takbira maana yake Mungu mkubwa. Kwa kilugha chetu hapa akatoa mfano sijui katika lugha yao ya pale kwamba Mungu mkubwa. Kwa hiyo msiogope, wazungu waliwadanganya tumchukie Kiarabu eti lugha ya shetani. Nimefarijika sana, lakini kasema haya ni kwa ajili ya mapinduzi. Maneno mazuri yanamtoa nyoka pangoni. Mwenyezi Mungu awahifadhi mashehe zetu na wengine ambao sijawataja, lakini wallahi dawa imebadilika, inamfanya mtu apate hamu kusikiliza hata asiyekuwa Muislamu. Semeni inshallah. Mungu atuhifadhi, semeni amin. Lakini pia naomba kwa sababu muda ni mdogo, leo nikuonyesheni walau tukio moja tu, kwa sababu tuna vipindi kule kwa Sheikh Uthman Michael tunakwenda kufanya saizi. Huyu mtu ni mtu mwema sana, ndugu zangu Waislamu, mpendeni huyu kijana. Na kawaida ya Uislamu kuwachukia watu kwa maneno ya kusikia. Uislamu haujengwi kwa maneno ya kusikia au maneno ya mtandaoni. Mitandao ina propaganda nyingi kuchafua watu ili kushusha heshima zao. Sasa ifikie mahala ukisikia neno baya lolote la shehe yoyote, kama nafasi unayo nenda, acha kusambaza maneno ambayo umeyasikia. Dawa ya Mungu inakufa kwa sababu ya maneno ya kusikia kwenye mtandao. Wewe kijana, mimi nikuthibitishieni wallahi, mpaka nimekuja nimefunga safari kwake kwa sababu ya wema wake. Ni mtu anapenda watu, lakini sio aigizi dini. Samahani mashehe, lakini tuambiane ukweli, kuna mashehe wanaigiza dini na ndio maana dawa zao hazifiki. Mkimuona hivi sawa, lakini akiwa peke yake hayuko sawa sawa. Dini yetu haitaki hivyo. Si inaeleweka? Usiigize. Utakapoonekana kwa watu kuwa hivyo na ukiwa sirini kuwa hivi, ndio dini. Na ndio Mungu anatia baraka mambo yako na ulimi wako, watu wanakusikiliza. Mwenyezi Mungu amhifadhi.
Wallahi Mungu ampende. Jana amenichukua, mimi sinaga siri. Kama navufuchiwa siri za wachawi, hata mimi pia natoaga siri zangu vile vile. Jana akaniambia Sheikh Jafar, kwa kuwa umekuja mjini, umekuja ghafla, naamini hujaja umekamilika. Twende pale kwa Saim Gwao ukafanya shopping, upate kanzu mpya kadhaa hivi, ufanye mihadhara hapa mjini kabla ya Ramadhani kuisha. Mimi nikamshangaa, nikasema huyu mtu au malaika? Kanipiga, fika mjini mwanangu, napigwa kanzu za 70,000 70,000. Moja hapo hii nimevaa leo. Na kama wewe unabisha, endelea kuacha kumswalia Mtume, utapauka mpaka kieleweke. Wallahi nakwambieni, as-salatu ala nabii inatoa kama hujui. Kwa kuwa bado nipo Dar es Salaam, nitamuomba Sheikh Suleiman inshallah nije kutembea tena nizungumze na nyie. Semeni inshallah. Kwa kuwa bado niko Dar, lakini wallahi natamani nikuambieni kuna siri hawa, vingine hawasemi, wengine wanasema. Lakini huyu bwana hana choyo, kasema kwenye mtandao, siri ya mafanikio yangu ni kumswalia Mtume Muhammad. Sasa kuna mtu hapa hamswalii Mtume mpaka aende kwenye maulidi, na haendi kwa ajili ya maulidi kumsifu Mtume, anakwenda kaona kuna chenga. Kuna watu na wali huwaambii kitu. Pamoja mimi mwenyewe nimo. Nisijitoe mimi bwana, napenda wali, asikudanganye mtu. Kule kwetu Morogoro ndio chakula kikubwa ambacho kinalimwa. Sheikh Suleiman, Morogoro kwetu mpaka mlima. Juzi nimetoka mlimani, nazo clip. Milimani mpunga umelimwa mlimani, sio vijaruba, mlima umesimama hivi na mpunga unamea. Tunapenda wali vibaya. Niliwahi kutoa klipu moja nikiwa Dodoma na Sheikh Saim Gwao, nilieleza hata zile maulidi zetu zile. Naomba ninyi kidogo mmefunga niwatoe kiu ya maji, semeni inshallah. Zamani mashehe zetu kule, mwalimu kwetu, lakini sio Tanga, kwetu mashehe zetu ilikuwa ikifika wakati wa maulidi, mlango wa 4 anasoma shekhe maalum. Ukijipendekeza kuusoma wewe baba, utakula kichomi mpaka ukaombe radhi kwa shekhe. Ndio kitatulia hicho kichomi. Ukimwomba radhi anaisha. Lakini kumbe tulikuwa tumegundua kumbe walikuwa na siri zao wenyewe. Msoma mlango ana siri maalum na mpishi mkuu jikoni. Nadhani klipu hii mnaijua, imeenea, watu wengi wameigaiga kwenye TikTok huko. Yule mwamba alikuwa ikifika muda wake anaanza vizuri, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Hivyo hivyo ulikuwa na sisi tunaitikia. Kumbe mnaandalia mazingira muumizwe. Walamma tamma min hamlihi shahran, watu Allah kama hivyo ala mashhuri alaqwali almarwiya. Sasa shekhe anapiga akiona watu wamekaa kwenye timing zake nzuri, ndio anachomeka vitu vyake. Wal mashekhe, alafu anatulia kidogo, anaangalia mmestuka au mjastuka. Kama hamjastuka anamalizia wal mashekhe jazia jazia. Tuseme la ilaha illa Allah. Alafu anamalizia wal maamuma wal maamuma rashia rashia. Maamuma mfuto. Tuseme la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, wana haki. Wana haki ni kwa sababu ya chakula hiki. Mchele ni chakula kizuri. Kuna watu kule kwetu Singida wakina Sheikh Suleiman Hanje, wao wanasema wanapenda sana ugali. Mimi nikawauliza siku moja, maana sasa hivi niko Singida huu mwaka wa 3. Nikawauliza siku moja, nyie mnapenda ugali? Hey, ndio maana slogan yetu ya Kinyaturu, mgosi ya ugai. Mgosi ya ugai maana yake mwanaume ugali. Na kweli mwanaume analetewa sufuria, kule kwao ni mwiko kumpakulia ugali mwanaume kwenye sahani ni mwiko. Mwanamke akisonga ugali vile vile na jungu analetewa ngi. Na jungu lake baba ashindwe mwenyewe.
Kwa hiyo mgosi ya ughai. Nikawauliza, je, kuna harusi yoyote ya binti yako uliwahi kufanya ukasonga ugali walau jungu mbili zikaisha? Alafu nikanyamaza na waangalia. Ha? Hamna. Nikamwambia kwa nini? Kwa sababu mchele una hila, ni chakula kizuri kinawavutia watu. Na hii pia naomba nimalizie, semeni inshallah. Haikuishia kwa watu wa kusoma mlango, hata watu wa dhikri wale wa kuchimba wale, si mnawajua eh? Hata mimi nachimbaga sana, hasa nikiwa Singida nachimba eh. Sasa wale nao kulikuwa na mtu anaitwa Shawishi na kutoa kiu tu, ndugu zangu, najua saumu mkali na kutoa kiu, semeni inshallah. Kulikuwa na mtu anaitwa Shawishi. Shawishi huyo kazi yake kubwa huwa anadhikiri kwa mdadi mpaka anapotea mtaani. Hapotei kwa maana kwamba mdadi umemkolea. Sio ile, yule ana kazi maalum, anazungukia maeneo ya jikoni kuangalia mambo yanaendaje. Kwa hivyo Shawishi huwa anachimba, anapita, anapita. Wakati anarudi yule mwimbishaji dhikri anamwambia, lakini wewe uelewi, kwa sababu anasema kwa kughani, Shawishi huani kwa waje huwa. Yaani Shawishi huani kukoje huko? Ehe, ndio anapiga Shawishi huani kwa waje huwa. Yule anamjibu wanachinja, wanachinja. Hii ngoma bado hii. Tuseme la ilaha illallah. Anasema hii ngoma bado. Dhikri inaunguruma mpaka inakolea, muda unapita mrefu, Shawishi anapotea tena. Anapotea. Sasa akirejea safari hii, kwa sababu muda ni mrefu, anaulizwa Shawishi huani kwa waje huwa. Sasa anamjibu wana pakua, wana pakua, wana. Sasa hapo dhikri ndio inachangamka balaa, wanapakua tena. Tuseme la ilaha illallah. Ndugu zangu Waislamu, oh mashallah, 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 mashallah. Mungu amemnyanyua Muislamu mmoja kunitafutia futari. Takbir! Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri inshallah. Hao ndio Waislamu wa Mtambani. Sheikh Uthman. Au niwekee Sheikh Abduli? Acha basi. Na jamaa wangu Abduli hapa asema niwekee. Katika vitu ambavyo havina allergy. Katika vitu ambavyo havina allergy. Na hii ni taarifa kwa watu wote wenye kufuturisha mwezi wa Ramadhani. Watu wote wenye kufuturisha mwezi wa Ramadhani. Na Sheikh Uthman Michael huwa unafuturisha. Na wewe nisikilize taarifa yangu. Katika vitu ambavyo havina allergy ni fedha. Kwako utapika kila aina ya futari. Atakuja mtu huyu kama Saim Gwao au Omar Almasi. Hii mimi situmiagi. Wali mimi sili. Hii umetia maharage situmii. Mwisho wake anaambulia uji tu. Lakini mwekee kwenye bahasha 50,000. Atakwambia futari imefana. Na hajala. Hajala. Fedha ndio haina allergy. Mgonjwa wa sukari, wa TB, wa nini wote inafaa hiyo. Kwa hivyo ndio maana nimefurahi kwa sababu jamaa amenifurahisha. Na Mtume anasema katika vitu ambavyo vina kheri kubwa baada ya sala ni idkhalu sururi ala almu'min, kuingiza furaha kwa muumini mwenzio. We brother, umenifurahisha. Mungu nawe akufurahisha kwa yako mazuri inshallah ambayo unayatamani. Ndugu zangu Waislamu, naomba nionyeshe moja tu.
Kwenye masuala ya dini hapo ulisema utatolea mfano upande wa Uislamu lugha moja, ulisema utatumia na upande wa pili utatoa, sasa umesahau.
Mazuri yao. Mazuri ya Kristo.
Yaani kwa Waislamu.
Ah, okay, sawa, shukrani, jazakallahu khair. Du, waandishi ndio maana wanaitwaga waandishi. Hawasahau. Mimi nishasahau hapa, wao wanakumbuka. Anasema ni kwamba nilisema hapa kwamba wao wenzetu hawa maaskofu wameweza kusema mazuri ya kwetu, basi si haramu na sisi kusema mazuri ya kwao. Ndugu zangu Waislamu, bila choyo, bila khiana. Na hili nikilisema, kama kuna Muislamu huko aliko atalipuka, atakasirika, basi hii ni nafsi yake na shetani amemchezea. Katika vitu ambavyo wenzetu wa Kristo wamejaliwa ni nidhamu kwa waumini wao. Narudia tena, Lazima tusifie na wao wanafanya vizuri. Mungu ametusema tuwafanyie uadilifu na wema. Katika vitu ambavyo wenzetu maaskofu, mapadri, sijui nani wote, katika vitu ambavyo wamefanikiwa, ambavyo kwa Waislamu tumeferi, ni viongozi waumini kuweka nidhamu juu yao. Hili wamefaulu sana. Hawezekani leo Mkristo hapa ingekuwa ndiyo kanisani, msikiti huu asingetoka mtu mpaka ruhusa itoke hapa. Jamani, si inaeleweka? Asingenyanyuka mtu hapa msikiti wa Mtambani mpaka shekhe aseme sasa Al-Fatiha, nendeni. Kanisani watu wakiingia, hata kama mhubiri atahubiri masaa 4, hanyanyuki mtu, hachezei mtu simu. Watu wote wako serious kumsikiliza. Na hata ikitokea pasta kakosea, kuna ovu kafanya, limefahamika, wana utaratibu, kuna kamati maalum ya kanisa ndio watakaa naye. Lakini kwenye Uislamu itokee bahati mbaya, Sheikh Suleiman we wa Mtambani, baba we, itokee bahati mbaya kuna kijikosa tu umeteleza, atakushuti mpaka machinga muuza nguo barabara. Una lolote shekhe? Kuna kitu siku hizi shekhe? Hamna kitu shekhe. Wewe ulikuwa zamani shekhe. Na jambo lenyewe hana ushahidi nalo. Inna lillahi. Hili wenzetu wamefoti. Kiongozi wako wa imani kutoka msikitini kabla yake, yote ifai. Na ndio maana katika watu ambao anawapenda shetani, shetani katika watu ambao anawapenda ni mtu wa mwanzo mwanzo kutoka msikitini. Shetani aliulizwa na Mtume maswali mawili, yupi unampenda, yupi unamchukia? Akasema ninayempenda zaidi ni yule mtu wa mwanzo mwanzo kutoka msikitini. Ile salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa nje. Shetani huwa anamkumbatia namna hii, na vile mzee ana mapengo, anampiga na mabusu, anamwangushia na mate, mwa mwa. Mimate ya shetani wewe huioni, lakini imekuangukia. Kwa ana mapengo kwa sababu. Kwa hivyo shetani anampenda huyu kwa sababu gani? Atawashawishi na wengine wasisikilize nini neno la mwisho, wasisikize dua, wasifanye dhikri, atawashawishi na wengine watoke. Ndio maana anampenda yule. Nidhamu wa Kristo wamefanikiwa sana. Mimi natamani wale wote waliosoma hizi aya na hadithi za Mtume tuwaombee dua. Semeni inshallah. Yule aliyosema takbir kanisani, Mungu amjalie asilimu awe muadhini wa msikiti wa Mtambani. Semeni amin. Na yule aliyosoma Allahumma inni a'udhu bik, tena kwa makhariji mazuri. Nikasema huyu alikuwa Muislamu? Akasema hapana, huyu huenda, lakini dhana zetu, huenda huyu kazaliwa zile familia kama za kwetu na bwana Uthmani Maiko, na mimi maki niko kama huyu bwana, familia yangu wengi wa Kristo, sawa. Sasa huenda madrasa tunaenda wote tuko wadogo. Kuna wenzangu wa Kristo lakini tumetoka wadogo tunasoma madrasa pamoja. Kwa hiyo wanajua kila kitu. Jamaa na makhariji mazuri bwana, yule akisilimu tu. Nitamuomba Sheikh Suleiman wa Mtambani amfanye kuwa naibu wake imamu hapa. Semeni amin. Semeni, mbona muitikii? Tena? Sheikh vipi? Sanafaa yule? Sasa anafaa bwana. Anajua yule mashallah. Imam kasema anafaa. Mwenyezi Mungu amjalie. Semeni amin. Ndugu zangu Waislamu, baada ya hapo naomba nikuonyesheni jambo moja tu leo liwe kama sehemu ya hamu ya kuingia katika chaneli yetu ya Sheikh Uthman Maiko, lakini pia hata chaneli yangu inaitwa Jafari si Mchawi. Ukiingia online andika Jafari si Mchawi, utaona habari hizo.